Burudani na burudani iliyotokea huko.
Ndio, vipi mchezo umeutazamaje? Maanake mmeweza kupata bao 1-0 mbele ya Orlando Pirates kwa Mkapa.
Ni kawaida sisi tunavyosema kwa Mkapa kutoki mtu hapa, ambayo timu yoyote itakapokuja na nguo hapa itaondoka uchi, basi tuna ile kauli tunaithamini. Ndio maana umeona hawa wamekuja, tumewapiga, wanaenda kwao, tutaenda kurudiana huko kwao.
Ndio, watu wanasema bwana Mzaramo hawajazoea hivyo, maanake katika hatua hizi mlikuwa mnapiga mtu 4-3 4-3, lakini leo huyo Orlando alikuwa na ugumu wapi mpaka mmemfunga bao 1-0?
Ndio maana ukaona kocha wao alivyohojiwa akakaa akazungumzia ubora wa Simba na ubora wa wachezaji wetu. Umeona? Ina maana angekuja hapa bila heshima yake angeondoka vizuri sana. Yaani angepigwa vizuri sana yani. Angeondoka na kipigo mingi, lakini kaheshimu, basi akakaa akaamua bora azuie akafanya. Lakini ukiangalia mashindano haya ya sasa hivi ya kimataifa, unaangalia hata ukimwangalia Al Ahly jana yuko nyumbani kwake hajashinda 6. Katoka 2-1 na Raja Casablanca. Ina maana wastani wake kampiga 1. Je, unasema akienda kule atatoka? Ni anakwenda anaenda kupambana. Anataka yeye aingie kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo na sie hivyo hivyo, au amekuja wataenda kwao. Kwao kama hawajatuheshimu huko, basi wanajua. Ndio maana mtu kuna kauli usemi unasema muheshimu, usimheshimu. Yaani usimsifie baba yako kwa kuwa kashinda mbio. Msifie na baba wa mwenzako alimkimbiza baba yako.
Ndio. Unajisikiaje kuona timu yako ya Simba ambavyo inakuwa inatumia uwanja wake wa nyumbani vizuri kwa maana ya kuzifunga timu kubwa zinapokuja hapa?
Ndio maana unaona umati huu uliojaa wote sio lingine, kwa sababu ya Simba inafanya vizuri. Kama ingekuwa Simba haifanyi vizuri kimataifa usingewaona hivi. Unaonaga tunacheza mechi ya ligi uwapati hata robo ya uwanja, lakini kwa kuwa kimataifa na wanajua Simba kimataifa wanang'ata meno, basi ndio maana wanajaa. Kwa hiyo hiyo ndio slogan yetu. Ikiwa hivi kwa Mkapa atoki mtu, basi na watu wanakuja kuhakikisha. Kwa nini asitoke? Kwa nini wanasema hawaamini macho yao? Wameona.
Watani zenu unawaambia nini? Unawaachaje? Una nini cha kuwaambia katika usiku huu wa leo?
Tunawaambia tu wasigomee mechi yao ya tarehe 23. Wakacheze hiyo tarehe 23. Sisi tunaenda huko kucheza huko kimataifa. Tukirudi tarehe 30 pumzi ya moto itawaangukia. Kwa sababu leo huyu tumemkosa nyingi. Sasa tunahitaji zile nyingi tuliotaka tumpige huyu, tutampiga yeye. Kwa sababu tunao uwezo huo na tunajua kwamba huyu ni mtoto mdogo kwetu, hata kimataifa hafanyi chochote, basi ajiandae tarehe 30.
Ndio, tarehe 30 sasa uone kama nyinyi mtakuwa mmechoka kwa sababu mmeenda kucheza labda mechi ambayo kidogo kama ngumu kule ugenini.
Hapana, kikosi chetu kizuri na kipana. Yaani Simba we hata wakiumia wachezaji watano, umeona leo Kanuti hayupo, lakini ukamwangalia Onyango hayupo, lakini unaona wachezaji wengine wanafanya vizuri. Kwa hiyo huko tunapokwenda tutakuwa na hao watu watakuwepo. Kwa hiyo tutakapotoka kule tukirudi hapa tunayo muda kidogo wa kujiandaa, siku 5 kwetu nyingi sana. Hata tukikaa siku 3 sisi waambiwe waje wale na waje tu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Mtega kwa makapi?
Lazima. Si chiriku mzee yule, makapi yatamuuza.
Ndio. Una nini cha kuambia sasa mashabiki wote wa Simba Sports Club?
Nawaambia tu tusikate tamaa. Tushapata ushindi hapa, inawezekana pia kupata kwake, kwa sababu kuna baadhi ya klabu tumecheza nazo tumewafunga kwao, na hapa tumekuja tukawafunga. Kifanya mfano wa AS Vita tulimfunga kwao, tukaja hapa tukamfunga. Kwa hiyo yote yanawezekana. Goli moja ni goli, na kule tunapokwenda tutafanya vizuri.
Ndio, uzito wa goli moja ukoje?
Si unajua chapoku hakina masiala. Lazima watoto 20 wawe.